Wizara ya Huduma kwa Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia kupitia Waziri Sicily Kariuki imesema iko ngangari kutoa huduma kwa umma bila visa vya ufisadi kushuhudiwa. Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha huduma cha 41 mjini Lamu, Waziri Sicily Kariuki alisema kuwa wizara yake imejumuisha teknolojia katika ulipaji wa huduma kupitia mitandao.
Ama business ama self-help group, yote itakuwa hapa nyuma yenu. Sijui tena mungekuwa mnatafuta nini. Ile ingine safi kabisa ni ya kwamba hakuna ofisa atashika pesa na mkono. Yote inaingia kwa mtambo, ndio yule shetani apendagi kuona pesa awe kando.
Vilevile, Kariuki aliahidi kuwa ataafikia lengo la kuwa na vituo 45 vya huduma kote nchini itakapofika mwezi ujao, huku akiratibu kuzindua vituo vingine Migori, Marsabit, Murang'a na Narok. Katika ziara yake, Waziri Kariuki alitoa hundi ya shilingi milioni 4 kwa vikundi vya kina mama na vijana kwenye eneo bunge la Lamu Mashariki na Magharibi.
Today we mark the opening of the 41st Huduma Center across the country. Bado tuko na zingine 6 ambazo zimebaki na tunapanga ndio huu mwaka tukifikia mwisho tuwe tumefungua Huduma Center kwa kila county kwa hii nchi.
Gavana wa Lamu Issa Timammy kwa upande wake alishukuru wizara hiyo akisema uzinduzi wa vituo vya huduma vitasaidia pakubwa wakazi kupunguza gharama za usafiri wanapokwenda Mombasa ama Nairobi kutafuta huduma.
Nataka kutoa shukrani kwa serikali kwa kuwa wamefungua Huduma Center. Sisi huku Lamu zaidi ya miaka 50 tulikuwa tumesahauliwa, lakini twasema sasa tumeamka na hatutakubali kuwa watu wa Lamu tufanywe kama hiyo miaka 50 iliyopita.
Laban Shaban, KUTV.